Lakini tukio kujitokeza mara mbili, hii haivumiliki. Naagiza tena jeshi la polisi na kamati ya usalama yote kuhakikisha kwamba tunachunguza ni kina nani walihusika na ile hujuma ambayo ilitokea jana, kwamba watu wametega jiwe, lakini tutambue kabisa treni ile imebeba Watanzania wenzetu. Nitoe agizo kwenu nyinyi na kwa kata zote ambazo usafiri wa treni unapita kuhakikisha kwamba mnaunda vikundi vya vijana ulinzi shirikishi na kuvipangia zamu kila siku treni itakapopita kuwe kuna kikundi cha vijana cha ulinzi shirikishi ambao wanapita kabla kukagua, na hiyo isimamiwe na wenyeviti wetu wa vijiji.
Kiango Singano ni mkuu wa reli wilayani hapo ambapo anaelezea hali ilivyokuwa, huku mwenyekiti wa CCM kata ya Old Korogwe akiomba elimu zaidi itolewe kwa wananchi.
Hujuma ya pili ambayo imetuhusisha wilaya ya Korogwe, eneo la Mkomazi. Utegaji wa jiwe uliwekwa katika reli yetu na ikawa kizuizi kikubwa. Kwa kuwa tumetanguliza toroli mbele, kiberenge cha kuangalia usalama kiligonga na kiliweza kuharibika.
Channel 10 Up ni ya tofauti na ya kipekee.